Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu mtume wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na dini yetu ya Kiislamu na haswa katika masala ya sala. Ndugu zangu katika imani, bado tunaendelea na kukumbushana mambo ambayo anaruhusiwa mtu kuyafanya ndani ya msikiti na mambo ambayo haruhusiwi mtu kuyafanya ndani ya msikiti. Katika kipindi kilichotangulia tulikumbushana baadhi ya mambo, tukaishia katika jambo linalosema ya kwamba inaruhusiwa mtu kulala ndani ya msikiti. Ndugu zangu katika imani, mtu ambaye hana sehemu ya kulala anaruhusiwa kulala ndani ya msikiti. Ndugu zangu katika imani, hii ni sheria. Kulala ndani ya msikiti na kula ndani ya msikiti, haya ni mambo ambayo yanaruhusiwa ndugu zangu katika imani. Katika vita vya Handaki ambavyo alipigana Mtume sallallahu alaihi wasallama, au wengine wanaita ni Ghazwatil Ahzab, ambavyo ilikuwa makabila ya Makuraishi na makafiri na Mayahudi waliungana kwa ajili ya kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume katika ule mji wa Madina akachimba mahandaki kwa ushauri wa Salman al-Farisi radhiyallahu anhu arda. Sasa katika hivi vita, kwa kweli sio vita, japokuwa Mwenyezi Mungu aliviita ni vita, kwa sababu makafiri walikuwa ni wengi sana. Laiti ingelitokea vita, sijui hali ya Waislamu ingekuwaje. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta maaskari kutoka mbinguni, akaleta upepo wa hali ya juu, akaleta baridi kali mpaka wale makafiri wote wakakimbia kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini palikuwa munawashati, palikuwa ni kurushiana mishale kidogo kidogo na mikuki na nini. Sasa katika hiyo hali akaumia Saadi ibn Muadhi radhiyallahu anhu arda. Huyu sahaba ndugu zangu katika imani, Saadi ibn Muadhi alipoumia, Mtume sallallahu alaihi wasallama akamuweka msikitini, akamtengenezea sehemu msikitini. Watu ndugu zake kwa wakija kumuona wanamuonia akiwa pale msikitini. Kwa hiyo msikitini, mtu ambaye ni mgonjwa, labda hakuna hospitali, wanaruhusiwa kumweka msikitini pale akawa anatibiwa pale. Vile vile ndugu zangu katika imani, msikitini anaruhusiwa mtu kulala, kama alivyokuwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, wakati ni kijana, hajaoa, hana mke, hana nini, yeye alikuwa analala zake msikitini. Alikuwa ngali single, analala zake msikitini na masahaba wengine ambao walikuwa hawana nyumba katika mji wa Madina. Vile vile hata wanawake, Bi Aisha radhiallahu anha anasema ya kwamba palikuwa mwanamke mmoja anaitwa Walida. Zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa na kahema kake msikitini. Akitoka kwenye kahema kake anakuja ananitembelea ndani kwangu, tunapiga story. Lakini zama zetu hizi, msikiti mmoja pawe vijana wanalala msikitini mabarubaru, halafu na kuna kasehemu ka wanawake, itakuwa ni hatari. Itafikia sasa watu sasa watakuwa wanafanya mambo yao humo humo msikitini pale, watu wameshalala pale, mtu anafanya muhawala kwamba anaenda chooni, akitoka chooni anapitia mle kwenye hema ya mwenzake, anaingia humo ndani. Ni hatari ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo inaruhusiwa mtu mwanamume au mwanamke kulala msikitini ikiwa kama patakuwa, hasa kwa mwanamke, ikiwa kama patakuwa kuna fitina, hakuna mtihani ndugu zangu katika imani.
Na katika hadithi Abdullahi ibn al-Haritha ibn Juz'i az-Zubaidi radhiyallahu anhu anasema kunna naakul ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fil masjid al-khubz wal lahm. Katika hadithi ambayo kaipokea Ibn Majah na vile vile kaitaja Sheikh al-Albani rahimahullahu katika Sunan Ibn Majah, kwamba tulikuwa tunakula zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam msikitini, tunakula mikate na nyama. Kwa hiyo inaruhusiwa mtu kula ndani ya msikiti, ndugu zangu katika imani. Vile vile katika mambo ambayo yanaruhusiwa msikitini ni watu kufanya mazoezi ndani ya msikiti, mazoezi ya kareti, mazoezi ya maandalizi ya vita. Wanaruhusiwa watu kufanyia mazoezi ndani ya msikiti kama ilivyokuwa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam walivyokuwa wakifanya mahabashi, wanafanya mazoezi ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyoeleza Bi Aisha radhiallahu anha. Na ni hadithi ambayo ni sahihi, kaitaja Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo hayafai msikitini ni watu kuipamba sana misikiti. Wanaipamba sana mpaka inapita kiasi. Hili ni jambo ambalo halifai ndugu zangu katika imani. Mpaka unaingia ndani ya msikiti, namna ulivyopambwa, yani mtu ukisali macho yako yote yanakuwa yanaangalia vile vitu ambavyo zile zina za ndani ya msikiti, vile vipambo vile. Kwa hiyo macho badala ya mtu kuangalia chini, ule unyenyekevu, ile khushu inakuwa haipo ndugu zangu katika imani ndani ya sala. Namna msikiti ulivyopambwa, ukiangalia mbele ukuta una rangi zaidi ya 10, marumaru za ajabu, maua, nakshi mbalimbali. Hii inaondoa unyenyekevu ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo watu wakitengeneza msikiti, watengeneze msikiti kama ni mkubwa, na zile rangi zisiwe zile rangi za kuvutia watu ndani ya sala, ziwe ni rangi za kawaida ambayo mtu ukiiangalia haitokushawishi ndani ya sala yako. Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba la taqumu saa hatta yatabaha an-nasu fil masajid. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo kaipokea Imam Abu Daudi na vile vile Ibn Majah na vile vile kaitaja Sheikh Al-Albani rahimahullahu katika Sahih Sunan Ibn Majah na vile vile katika Sunani Abi Daudi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba hakitosimama kiyama mpaka watu washindane katika kuipamba misikiti. Ni miongoni mwa dalili za kiyama. Kwa kweli sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kweli. Kwa sababu gani? Misikiti imepambwa sana sana ndugu zangu katika imani, sana kupita kiasi. Kwa hiyo kuipamba sana mpaka kupitiliza, jambo ambalo Waislamu tujiepushe nalo, na hasa wale matajiri ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa uwezo, basi watengeneze misikiti ambayo paswi na ghuluu ndani yake na kuchupa mipaka ndugu zangu katika imani. Vile vile katika mambo ambayo yanaruhusiwa msikitini, mtu anaruhusiwa kuongea msikitini maneno ambayo hayana madhara ndani yake, ni jambo ambalo linaruhusiwa ndugu zangu katika imani. Anasema Jabir ibn Samura radhiyallahu anhu ardah, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akimaliza kusali sala ya alfajiri, basi anakaa sehemu yake ile, anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile mpaka jua linachomoza. Jua likichomoza, Mtume sallallahu alaihi wasallama, Jabir anasema tulikuwa tunapiga story pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallama, tunakumbushana mambo ya kijahili huko, namna tulivyokuwa tunafanya. Wakati mwingine si vibaya mtu kukumbushia mambo ya zamani zamani, mambo ya utotoni utotoni, kwamba la, zama zetu ilikuwa ni hatari, ili jambo ilikuwa ni hivi ni hivi. Maswahaba walikuwa wanafanya haya mambo pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo maneno msikitini, ndugu zangu katika imani, maneno ambayo ni mubaha, la ba'sa bihi, hamna matatizo watu kuzungumza haya maneno kama ilivyokuja katika Sahihi Muslim. Vile vile ndugu zangu katika imani, watu kupiga kelele msikitini, kelele ambazo sio za dini, ni watu tu wanaongea story chafu chafu, ni jambo ambalo halifai. Stori za mpira msikitini haifai. Bana, jana ulifuata ile mechi ile, uliona jamaa alivyopiga goli, yaani alipokuwa kwenye 18 piga shuti kubwa sana, goalkeeper kuona kitu. Hizi sio stori za msikitini ndugu zangu katika imani. Hizi sio stori, hizi ni stori za kijiweni. Hapa msikitini ni kuongea mambo mengine ndugu zangu katika imani. Na kelele kelele kama hizi ndio kelele ambazo Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu alitaka kuwapiga watu. Alitaka kuwapiga watu. Siku moja alikuwa katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasikia vijana wawili wanaleta fujo tena kwa nje. Akamwambia, hebu kaniitie hao vijana. Wakaitwa. Nyinyi ni wa wapi? Sisi tumetoka Taif, sisi watu wa Madina. Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu akamwambia kwamba laiti mngelikuwa ni watu wa Madina nyinyi, basi ningeliwapiga bakora. Kwa sababu gani? Akamwambia, mnanyanyua sauti katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sauti ambazo hazina maana, hazina alaka na mambo ya dini wala mambo ya kijahilia ya kukumbushia mambo yaliyopita, mambo ya kihuni kihuni tu, jambo ambalo halifai ndugu zangu katika imani. Vile vile hata watu wakiwa msikitini, kuna wale ambao wanasali, wakisali wanatoa sauti. Yeye yupo katika safu ya pili, wewe uko safu ya kwanza, unasikia hii ni sauti ya fulani. Hata kama ni sala za dhuhuri na sala la asiri, mtu anasoma kwa sauti, haifai. Mtu anasoma bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, rahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal. Imam akisema Allahu liman hamidah, rabbana walakal hamdu. Haifai. Haya maneno wewe mwenyewe jizungumzishe, ujisikilizishe wewe mwenyewe, sio unamsikilizisha na mwenzako, sio unamsikilizisha na mtu ambaye yupo katika safu ya mbele yako, yupo katika safu ya tatu, anasikia kwamba ni fulani huyo. Hapana, hili jambo halifai ndugu zangu katika imani. Haya ni mambo ambayo alikuwa anakataza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema ya kwamba katika hadithi ya Abi Said al-Khudri, ala inna kullukum munaji rabba fala yu'dhiyanna ba'dakum ba'dha wala yarfa ba'dakum ala ba'd fi alqiraa au qala fi salah. Kila mmoja anapoongea ananongonezana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mmoja wenu asinyanyue sauti akamuudhi mwenzake katika kisomo wala ndani ya sala. Allahu Akbar. Hadithi ambayo kaipokea Abu Daudi na vile vile kaitaja Sheikh Al-Albani rahimahullahu katika Sunan ya Abi Daudi, na vile vile Imamu Ahmad katika musnadi wake katika njia nyingine ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, na kaisaisha Sheikh Ahmad Muhammad Shakir rahimahullahu alipokuwa akitafsiri Musnad Imamu Ahmad. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, msikitini mtu ajiangalie. Mtu ajiangalie ndani ya msikiti wakati yuko anasali au anasoma ndani ya sala, basi asimuudhi mwenzake. Ile sauti ye mwenyewe ndio anajua kama mimi ninasoma, asimuudhi ambaye yuko hapa wala yule ambaye yuko safu ya mbele yake. Kwa kweli baadhi ya watu wanaudhi mpaka mwingine anachanganyikiwa, akiwa ameshafika kwenye aya ya tatu, sasa huyu ndio anaanza aya ya kwanza, inabidi yule kwanza anasimama au na yeye tena anaanza aya ya kwanza. Sababu gani? Ameshamchanganya. Ni jambo ambalo halifai ndugu zangu katika imani. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo yanafaa ndani ya msikiti ni mtu kusali kwenye zile nguzo. Ikiwa msikiti una nguzo msikitini, basi unaruhusiwa kusali nyuma ya ile nguzo. Hii ndiyo nguzo msikitini, basi sali nyuma ya ile nguzo. Ni jambo ambalo linaruhusiwa.
Lakini katika sala, wakati wamesha kimsala, basi watu wakijipanga safu, ikiwa katikati kuna nguzo, basi watu wasijipange katikati ya nguzo. Eti nguzo ipo katikati alafu watu wameanzia huku wengine wameanzia huku. Hapana, watu ile nguzo waiache na ile safu ya nguzo waivunje. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawakataza maswahaba kupanga safu kwenye nguzo. Vile vile ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza watu kufanya madarasa ndani ya msikiti siku ya Ijumaa. Tutakuja kueleza mambo ya Ijumaa. Msikitini mtu kufanya darasa kabla ya sala ya Ijumaa imekatazwa, ndugu zangu katika imani. Yaani leo ni Alhamisi kuamkia Ijumaa. Kwa hiyo tumemaliza sala ya Isha, darasa limekwisha, basi kesho baada ya alfajiri hakuna darasa. Baada ya Ijumaa na kuendelea ndio darasa linaanza. Haya ni mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama aliyasema, na kwamba alikuwa anakataza kufanya halaka, watu wanakaa duara wanatoa mawaidha au wanasomeshana siku ya Ijumaa, ndugu zangu katika imani, na kabla ya sala ya Ijumaa kama ilivyokuja katika Sunani Nasai na vile vile katika Sunani Tirmidhi kwamba hili jambo halifai. Na alikuwa Sheikh Ibn Baz rahimahullahu, yeye haleti darasa siku ya Ijumaa, haleti darasa siku ya Ijumaa, anaifanyia kazi hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa alikuwa Ibn Baz rahimahullah yatawakafu alhalakati yawm aljumaa ibtidaa min salati alfajr ila firagh min salati aljumaa. Alafu alikuwa na halaka baada ya sala ya Ijumaa nyumbani kwake. Kwa hiyo baada ya alfajiri siku ya Ijumaa hafanyi halaka, lakini sala inapomalizika basi ile halaka ambayo alikuwa labda ifanye Ijumaa baada ya alfajiri, basi anaenda naifanye nyumbani kwake baada ya sala ya Ijumaa. Haya ni mambo ambayo mtu aizingatie, hasa madai siku ya Alhamisi kuamkia Ijumaa. Tufahamu ya kwamba ile Ijumaa basi sio vizuri mtu kutoa japo kalima, au mtu una barnamiji ya mawaidha basi au darsa, basi usitoi, subiri mpaka muda wa saa baada ya sala ya Ijumaa. Kuona kuleta tambihi, baadhi ya misikiti unakuta kabla ya imamu hajaja mtu mwingine anakuwa anatoa mawaidha. Hili ni jambo ambalo halifai ndugu zangu katika imani. Vile vile mambo ambayo inaruhusiwa kufanyika msikitini, ikiwa mtu umekaa msikitini halafu ukasinzia, unaruhusiwa kuondoka hapo ukaenda sehemu nyingine ukakaa. Ile sehemu ambayo umesinzilia ukaiacha ukaondoka ukaenda ukakaa sehemu nyingine, jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelisema, idha naisa ahadukum wa huwa fil masjidi falyatahawwal min majlisihi dhalika ila ghairi. Hadithi ambayo kaipokea Abu Daudi na vile vile Imamu Tirmidhi na vile vile kaitaja Imamu Ahmad katika musnad wake na Sheikh Al-Albani rahimahullahu katika Sahihi Sunan Abi Daudi na Sheikh Shuaib Arnautu katika Jami al-Usul Ibn Athir, kwamba mtu atapokuwa anasinzia msikitini basi inatakiwa ahame, atoke ile sehemu ambayo alikuwa anasinzilia aende sehemu nyingine, aende sehemu nyingine, atafute sehemu nyingine akae, ili mradi ule usingizi auondoe, ndugu zangu katika imani. Na vile vile hata siku ya Ijumaa khatibu anatoa khutba. Sasa mtu umesikiliza khutba mpaka ukasinzia, khatibu anaruhusiwa kukuita jina, we fulani amka, simama hapo, nenda sehemu fulani, na wewe toka pale uje sehemu fulani. Hii ni jambo ambalo linaruhusiwa ndugu zangu katika imani. Vile vile ndugu zangu katika imani, Ni makosa mtu kuwa na silaha ndani ya msikiti. Mtu bastola unaishika ukiwa msikitini ni makosa, au kisu au panga, au mtu una wembe tena umeutoa hivi kabisa kwenye karatasi yake unaushika hivi, ni makosa haya mambo kufanyika ndani ya msikiti. Na vile vile hata sokoni ni makosa mtu kwenda na bastola sokoni, au unaenda na kisu umekishika hivi sokoni, ni makosa. Ni makosa ndugu zangu katika imani. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari ya kwamba idha mara ahadukum fi masjidina au fi suqina wa mahu nabl falyamsiku ala niswaliha. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, mmoja wenu atapokuja msikitini au akapita sokoni, basi ule mshale wake au mkuki wake basi aushike kwa mbele huko. Kwa maana mfano kama kisu hiki ndio kisu, hii ndio sehemu ya kushikia ya mpini, alafu sehemu ya chongo ndio hii hapa, basi sehemu ya chongo ndio ushike hivi, ionekane kama kuna amani, kuna usalama. Sio hii ndio chongo afu unashika hivi uko unatembea hivi unatembea hivi sokoni, au unaingia msikitini uko na silaha hivi. Ni makosa haya ndugu zangu katika imani, jambo ambalo amelikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema ya kwamba inawezekana mmoja wenu akawa na silaha yake, au kama ilivyokuja katika hadithi nyingine kwamba Muislamu unashika silaha alafu unamtishia Muislamu zako kama unataka kumchoma. Hili jambo ambalo halifai. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inawezekana sheitani akakuchezea wewe, unafanya tu unamtania, kumbe kile kisu kikenda moja kwa moja ikawa umesababisha madhara. Kwa ni jambo ambalo halifai ndugu zangu katika imani. Hii ni hadithi ambayo kaipokea Imamu Bukhari na vile vile Imamu Muslim katika sahihi zao. Na katika upokezi wa Imam Muslim, bwana mmoja aliingia msikitini na sahamu yake, yani iko, yani ile sehemu ya chongo ile ameishika hivi. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba itakiwa ile sehemu ya mbele ishikwe ile, ili nini? Ili asije akaleta madhara huyu bwana. Mradi Muislamu anapotembea sehemu akiwa na silaha, basi ile silaha anakuwa anaificha. Kama una pisto yako basi unaiweka sehemu maalum, sio unaitoa kabisa umeishika hivi afu unaingia msikitini au unaingia sokoni umeshika pisto hivi, unatoa macho kama mwizi. Hapana. Kila mtu atakayekuona atakuwepo na hofu, atakuwepo na oga, na haifai Muislamu kufanya mambo kama hayo. Ndugu zangu katika imani, msikitini katika mambo ambayo yanaruhusiwa ni kwamba mwanamke anaruhusiwa kwenda kusalia msikitini. Mwanamke anaruhusiwa kwenda kusalia msikitini, ndugu zangu katika imani. Pamoja na mwanamke kusalia msikitini, lakini kusalia nyumbani kwake ni bora kuliko kwenda kusalia msikitini, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba mwanamke atapotaka idhini kwa mume wake, mume wangu naomba idhini nende nikasalie msikitini. Mume usimnyime mke wako idhini, mpe idhini. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba lakini majumba yao ni bora kuliko kwenda kusalia msikitini. Majumba ni bora kuliko kwenda kusalia misikitini. Ndugu zangu katika imani, mwanamke sala yake bora, thawabu nyingi anazipata akienda kusalia msikitini, akienda kusalia, akisalia nyumbani badala ya kusalia msikitini. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo mwanamke akienda kusalia msikitini na akisalia nyumbani, zile thawabu za nyumbani ni nyingi kuliko thawabu za msikitini. Mwanamke akisalia nyumbani kwake uwani na akisalia barazani kwake, barazani anapata thawabu nyingi kuliko kusalia uwani. Mwanamke akisalia barazani kwake na akisalia kwenye chumba chake cha kulala, ile sala ya chumbani kwake ni bora kuliko ile sala ya barazani. Na vile vile mwanamke akisalia kwenye kale kachumba ambacho kachumba maalum ambako kamejificha, na akisalia chumbani kwake, kale kachumba ni bora kuliko kusalia chumbani kwake.
Kwa ili mradi mwanamke sehemu ambayo anasali iwe ni ile sehemu ambayo imejificha, amejistiri, inakuwa ni bora zaidi. Ndugu zangu katika imani, Allah Allah, wakina mama mnapokuwa mnasali basi mwe mnasali zile sehemu ambazo zimejificha, wanamume wasiwaone, kwa sababu mwanamke ni mtihani. Hata kama akiwa anasali akaenda sijida, akitokea mtu ambaye ana maradhi, akiona ile hali, fikra zake zinaweza kuwa nyingine. Ndugu zangu katika imani, vile vile ndugu zangu katika imani, na hii ya ubora wa hizi sala ni hadithi ya Abdullah ibn Mas'udi radhiyallahu anhuma, kaitaja Imamu Abu Abdullah ibn Mas'udi radhiyallahu anhu, kaitaja Abu Daudi, na vile vile Sheikh Al-Albani rahimahullahu kaitaja katika Sahihi Sunan ya Abi Daud kwamba salatu almar'atu fi baitiha afdal min salatiha fi hujratiha wa salatuha fi makhdaiha afdal min salatiha fi baitiha, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mwanamke namna anavyokuwa amesali amejistiri inakuwa ni bora zaidi na zaidi na zaidi kuliko kusali hali ya kuwa anaonekana na watu. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, haya ni mambo ambayo yanaruhusiwa mtu kuyafanya ndani ya msikiti mwanamke, na baadhi ya watu kuwakataza wakina mama moja kwa moja kwamba hapana, hairuhusiwi kwenda msikitini. Hapana, hii sio sheria. Na ndio baadhi ya sehemu unakuta wametengeneza misikiti wakaweka na sehemu ya wanawake, ili mwanamke akijisikia kwenda kusalia msikitini basi anaenda kusalia msikitini, lakini afahamu ya kwamba kusalia nyumbani inakuwa ni bora kuliko kusalia msikitini. Labda ikiwa msikitini labda kuna madarasa, kuna mawaidha, na sala ikimkuta kule, basi ni vizuri kusalia moja kwa moja kule. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari. Mwenyezi Mungu atujalie tushikamane na dini yetu. Mwenyezi Mungu atufishe aliyokuwa ni Waislamu. Insha Allah, Mwenyezi Mungu akipenda tutakutana tena katika kipindi kinachokuja. Nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.